Na kuanza msimu rasmi. Lakini kwa ambacho kimeonekana so far, kocha amezungumza kwamba kila kitu wanaonekana wanajipanga, kipo vizuri, isipokuwa tu eneo ambalo analimiss ni kwenye hilo eneo la mchezaji mkubwa ambaye anaweza akawa anatokea kwenye matukio makubwa na kuamua mchezo, ile watu tunasema kwamba unaenda kwenye finali afu unasema nina wakanda. Ndio kitu ambacho kinaonekana kina miss. The same alizungumza baada ya mchezo wa mwisho ule wa ligi dhidi ya Young Africans kwamba moja kati ya kitu ambacho kuona kimiss ni pamoja na kukosa wale wachezaji wa kwenye big occasions. Hii inaweza ikawa inatengeneza hofu kwa wana Simba.
Inaweza isiwe hofu kubwa kwa sababu mwisho wa siku mwalimu anaweza akatengeneza system ya kufidia hilo gap. Japo si kila siku ambako utashinda kwa sababu system yako inakubeba. Kuna siku unatakiwa kushinda mechi kwa sababu Ibra Kasuga, mchezaji wako anayevaa jezi namba 10 uwanjani, ameamua hiyo mechi. Kuna siku unatakiwa kushinda kwa sababu Nsajigwa, mchezaji wako winga ambaye unamtegemea, winga bora, ndio ambaye ameiamua hiyo mechi. Kwa sababu mpira wa kileo ulivyo, kuna muda hauhitaji tu system nzuri, kuna muda unahitaji combination ya system nzuri na wachezaji wazuri. Halafu kuna siku ukiwa na system yako nzuri, unaweza ukaenda kukutana na mpinzani wa hadhi ya kawaida ambaye naye system yake siku hiyo inafanya kazi na kulimit. Kwa hiyo unahitaji mchezaji ambaye anakuja ku make the difference. Na huyu mchezaji obviously lazima awe mchezaji wa daraja la juu ukilinganisha na wale wapinzani wako. Kwa hiyo labda kwa namna ambavyo Fadlu ameishi na kundi lake kwenye mazoezi ya hivi sasa, kila akiangalia ni mchezaji gani ambaye atamuofa uziada kwenye siku ambayo timu inakwama, ameshindwa kumuona mchezaji wa aina hiyo. Lakini good enough ni kwamba anaonyesha kwamba tayari ana timu, tayari ana system ambayo wachezaji wengi waliopo kwenye kikosi wana fit mule ndani. Sasa kinachobaki ni namna gani ambavyo kwenye zile siku ngumu za Simba Elie Mpanzu yeye binafsi ataamua, nipe huu mpira, mimi nitapita katikati ya watu watatu, nitaenda kutengeneza nafasi ama nitaenda kufunga. Namna ambavyo Kibu atawaambia nipe huu mpira, mimi nitaondoka nao, nitaenda kufunga. Neo Maema namna gani ambavyo ataziamua zile game ambazo Simba siku hiyo ameshikwa na Mashujaa na dakika ya 90 unahitaji miujiza ya mchezaji mmoja ili game iweze ikafunguka. Kwa mfano tukizungumza hapa namzungumza mtu kama Kevin De Bruyne. Kuna zile siku ambazo system ya Pep inaganda kabisa kwamba huoni timu ikifunguka, lakini Kevin anasogeza mpira kwenye mapana ya uwanja, anaweza akapiga cross kwenye blind spot, akajua kabisa kuna mtu anaitwa Erling Braut Haaland. Ndio wale wachezaji kutumia risk, tunasema zile risk passes kwamba anabeba mpira na utupia katikati, unakuta mtu anaruka nao kichwa, goli. Kwa I think kwa mwalimu yeye binafsi, kwa sababu yeye ndio ambaye anawaona wachezaji wake day in day out, yeye binafsi amegundua kwamba wachezaji wake waliopo wengi ni wachezaji wazuri, lakini sio wenye uziada, ambapo alitumia neno X factor, kwamba wachezaji wake sio wenye uziada pale ambapo kuna siku unahitaji mchezaji binafsi ndio aweze kuiamua mechi.
Wachezaji. X factor, uziada.
Lakini mimi na uhakika as a system tayari mwalimu ana system yake.
Tumsikie kocha Fadlu kwa kile ambacho amekigusa kuhusiana na tathmini yake ya wiki 4 ambazo amekuwa kule nchini Misri kwenye pre-season.
We're still looking for that one more X factor player, that creative player to give us that X factor in the final third. We came short last season in the big matches, in the final, in the last match against Yanga, and we need that player. And we've had a lot of support from the president, Mo Dewji, and he's helped us tremendously with recruiting and along with Mels and the recruitment team, and the backing from the president has been fantastic. And I hope now in the final stages of the window, Jay Ruti can step up and help us to secure one big signing. The creative player, the player that's going to make the difference in the final third. The window's still open, so let's hope we can get this done, because we know it's a big step coming to Champions League. We know it's a big step trying to overtake Yanga this season. We saw how strong they are in the big matches, and we need that final X factor signing before the window closes.
Bwana huyu ni kocha Fadlu Davids akizungumza kuhusiana na eneo la namna ambavyo wameiona timu, na aligusa hichi kipande cha kuhitaji mchezaji mmoja ambaye atakuwa na huo uziada, hiyo X factor, lakini pia mbele amegusia kwamba msimu huu hapa kwenye Champions League, si ndio? Maana yake wanahitaji wachezaji ambao watakuwa ni wa daraja la juu ili waweze kuwapeleka kwenye hatua ambayo itakuwa inafuata. Last season wacheza kombe la shirikisho, lakini amegusa hapo namna ambavyo huyo mchezaji ambaye atakuwa na kitu cha tofauti ambavyo walimkosa kwenye mechi ya fainali, amegusa dhidi ya Berkane, Mechi dhidi ya Yanga, na kocha hapo anakubali kwamba kuna eneo ambalo Yanga wanawazidi.
Mechi dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa wakifanye ni kwa namna gani ambavyo wanaweza wakabato dhidi ya Yanga na wao kuibuka on top. Na moja kati ya kitu ambacho anakitazama ni pamoja na kuwa na huyo mchezaji ambaye unaenda kwenye mechi dhidi ya Yanga unasema yes, nina Jonathan Sowah. Sawa bwana. Sawa. Hii kauli au hiki ambacho kimezungumzwa na kocha kwa wana Simba, Wakanda hapa amegusa kwamba yes, kuna mchezaji lakini kuna system ya team.
System ya timu.
Mdau, mshabiki au mdau wa Simba Nsajigwa, hii kauli ili isimrudishe nyuma, unaweza kutofautishaje hivi vitu viwili? Sababu kuna mtu akisikia hivi anaweza kahisi usajili mbaya, lakini mwalimu anazungumza kuna zile big occasions, inawezekana sio mechi dhidi ya tuseme ya nani, labda dhidi ya Mtibwa, lakini kuna zile game dhidi ya Singida, kuna game dhidi ya Azam, kuna game dhidi ya Young Africans. Hii mtu anaweza katofautishaje mchezaji mwenye X factor pamoja na usajili kwa ujumla?
Yeah, usajili unavyozungumzia maana yake unazungumzia timu nzima, system ya timu inavyokuwa inafanya kazi kwenye kila mchezo. Na kuna mechi ambazo tunalishinda kwa sababu mwalimu alikuwa na mbinu bora, mchezaji ambao wachezaji kwa ujumla waliweza kuiwasilisha na wakaweza kushinda mchezo. Lakini kuna mechi ambazo zinakuwa ni tough, mechi zinakuwa ni ngumu ambazo unahitaji moments za mchezaji mmoja mmoja kutokana na uwezo wake yeye aweze kuamua hayo matokeo. Na ambacho nagusia FADLU hapo ni kwa finali. Mechi ya finali ya kwanza ni mechi ambayo kwa asilimia kubwa Simba walishinda kutengeneza na nafasi kwenye open play. Kwa hiyo ilikuwa inatafuta au mchezaji ambaye yeye binafsi ana uwezo labda kuchukua mabeki wawili watatu akapiga chenga, labda akashuti kutoka mbali, watu wa namna hiyo. Ndio maana kwenye maelezo ya Wakanda amemtolea mfano kama Kevin De Bruyne, mmoja wa wachezaji ambao kwenye nyakati ambazo tukuta timu ipo kwa nyuma muda mrefu imepaki basi, lakini anaweza akapiga cross moja tu ambayo ikampata, ikavuka hata mabeki watatu, then ikamkuta Haaland akafunga magoli ya namna hiyo. Mara kadhaa amekuwa akifanya hivyo, lakini hata msimu uliopita kwenye Champions League Mamelodi Sundowns michezo yao mingi ukiangalia, Lucas Ribeiro Costa kuna magoli ambayo alikuwa anafunga ambayo hata yeye mwenyewe kocha Miguel Cardoso akiwa akimwangalia anaamini hapa sasa sio system ya timu. Hapa sasa sio mbinu zangu mimi. Huyu ni Lucas Ribeiro Costa, yeye ameweza kuiamua mechi. Kuna magoli alikuwa anafunga Mayele msimu uliopita kwenye run ya Pyramids mpaka wanafika finali.
Ya Pyramids, ya.
Yuko kocha kiangalia anaona hapa so mbinu yangu mimi. Hapa sio system ya timu nafanya, bali ni Mayele peke yake ameweza kuiamua mechi. Ahly msimu uliopita kwenye ligi mpaka wanachukua Imam Ashour ambaye amekuwa MVP wa ligi msimu uliopita. Alikuwa na momenti zake peke yake ambazo zilikuwa zinaamua msimu. Hata wao wenyewe Simba kuna mechi ambazo misimu ile wanatawala zilikuwa na na mchezaji mmoja mmoja. Kuna mechi ya Morris Miquissone dhidi ya Al Ahly hapo alishinda bao 1-0. Lile goli ambalo lilifunga Luis Miquissone lilikuwa si goli ambalo linahitaji system ya timu ifanye kazi. Ni yeye mwenyewe alipiga mpira akiwa nje ya box akaweza akashoot na akaweza kufunga. Sasa mchezaji wa namna hiyo yeye ndo anavyoona kwenye timu hana. Anaamini ana system ya timu ambayo kwenye mechi zingine inaweza ikampatia matokeo.
Anaweza kashinda.
Sasa ikitokea mechi ambayo ni tough, nafasi hazipatikani kwa urahisi. Una mchezaji mmoja ambaye anaweza kusema beki watatu wanne akafunga goli au akatafuta nafasi kwa wachezaji wengine kufunga. Hoja yake ndio ipo hapa. Si kwamba labda usajili mzima ni mbaya, si kwamba hana timu ya kushinda michezo yote, lakini kwenye hizo moment ambazo mechi zinakuwa ngumu, nani anaweza akaamka na akaweza akaipatia timu matokeo?
Matokeo. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu wanapaswa kukielewa kwamba kuna zile au kuna ile michezo mikubwa.
Yes. Yeah.
Yani unajua, yeah.
Mwalimu atatengeneza system zote alafu atasema nina Mpanzu.
Kwenye ule uhalisia ukiwa kocha wa mpira kuna siku mbinu zinaisha. Yaani kuna siku unakutana na mpinzani wako ambaye kila unachofanya yupo na wewe. Umeenda back 3 anajua namna ya kudeal na back 3. Umeamua uswitch uende 442 anajua namna ya kudeal na wewe kwenye 442. Hizo kuna muda hata ukimgeukia msaidizi wako naye anakuambia tufanye nini sasa? Hatuna cha kufanya. Kwa hiyo ule ndo muda kocha anasimama anamwambia Pacome, game yako hii.
Game yako.
Nani Mpanzu, game ndo yako hii. Sijui Faisal, hii ndo game yako. Kwa unakuta sasa mchezaji yeye mwenyewe ndo anaamua bwana, benchi la ufundi pale hamna kitu tena kinachoweza kutokea.
Kwa hiyo tuibebe wachezaji.
Sasa sisi hapa ndani ndo tunaamua kuibeba. So mchezaji wa aina hiyo ndo ambaye FADLU anamzungumzia kwamba kuna muda nimekaa kwenye benchi la ufundi, kila nikimwangalia kocha wa Pamba amenibana. Kila nikimgeukia kocha wa Tabora ameshanibana. Tunafanya nini? Anampa game Maema, Maema anaiamua.
Kwenye hilo eneo labda tukitazama Simba. Afu ubaya tu Elbogasti hayupo hapa. Lakini wana Simba walikuwa wanamtazama Elie Mpanzu kama ndio mchezaji wao na X Factor. Kama tutakubaliana kwa eneo kubwa namna ambavyo msimu uliopita Simba jambo lao walikuwa wanaliendea, walikuwa mtazama Mpanzu kama ndio talisman wao, kwamba bwana kuna Kibu sijui kuna nani, sasa hizo wamekuja kina Soa, na ndio maana hata Mpanzu ambavyo alichelewa kujiunga na camp ya team kulikuwa kuna ile pressure kwamba bwana Mpanzu tena anatajwa upande wa pili, mazingira kama hayo.
Sasa saizi mwalimu akisema anahitaji mchezaji mwenye huo uziada, kwa hiyo hapa saizi Mpanzu na mwako ni question mark, maana kama mwalimu amemtazama na ameona kwamba huyu atabaki kuwa sehemu ya mchezaji wa team, si ndio? Yani sehemu ya team, lakini sio mtu ambaye naweza nikambebesha mzigo inapokuja kwamba bwana leo mechi dhidi ya Yanga mbinu zangu zitaenda, lakini kuna moment ambazo labda Mpanzu anaweza akaibeba team.
Kwenye issue ya Mpanzu, Mpanzu alijitengenezea utofauti dhidi ya wachezaji wengine wa Simba. Kwamba ulikuwa ukimwangalia Jean Charles atakupa utofauti gani sana Mpanzu, kuja kugundua Mpanzu anaweza akanipa utofauti mkubwa kuliko Jean Charles. Ulikuwa ukimwangalia Tebo, ulikuwa ukimwangalia Mukwala, ulikuwa ukimwangalia Kibu, ulikuwa ukimwangalia Mutale, ulikuwa sijui ukimwangalia Fabrice Ngoma, unakuja kugundua kati ya hao wote Mpanzu ana kitu fulani extra ambacho anaweza akaofa muda ambao hao wengine hawawezi kuofa kile kitu. Lakini sasa kuna muda unakuta ule uwezo wa Mpanzu ulivyo binafsi, kuna sehemu wapinzani wana uwezo wa kumbana. Kwamba angalia zile game kubwa ambazo ulikuwa una expect mchezaji aliyebeba hopes za wana Simba kama Mpanzu, lakini angalia reaction yake uwanjani ilikuwaje.
Mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga.
Angalia mchezo wa mwisho dhidi ya Young Africans, angalia game ya finali ya RS Berkane, zote mbili ni game ambazo unatamani yule mchezaji wako bora kwenye kikosi akupe kitu.
Na Berkane.
Kwa hiyo hichi anachokiongea Fadlu anarifaa kwa vitu ambavyo sisi wote ambao tunaangalia mpira tumeshuhudia kwenye msimu uliopita. Game ambazo zinahitaji mchezaji binafsi azibebe, unakuja kujikuta kwamba wapinzani walikuwa na uwezo wa kudeal na Elie Mpanzu. Sasa kuna muda unahitaji mchezaji ambaye hata wapinzani wakimuundia tume kwamba bwana leo tunaenda kudeal labda na fulani, unajikuta bado huyo fulani wewe kama mpinzani tu unajikuta kwanza unamshindwa.
Na fulani.
Unajikuta sasa inabidi uanze kuzuia wachezaji wengine ili wasinufaike na huduma ambayo inazalishwa na huyo mchezaji A. Kwa hiyo huyo ndo mchezaji ambaye Mwalimu Fadlu anamhitaji. Mpanzu anaendelea kubaki kama mchezaji muhimu sana katika system ya Simba, anabaki moja kati ya wachezaji wazuri na wachezaji ambao wanaibeba ile system. Lakini sasa Fadlu ameshaondoka kwenye system. Hataki tena kuzungumzia mbinu. Anazungumzia sasa individual brilliance. Kwamba wewe sasa Mpanzu inatakiwa uwe mchezaji ambaye siku mimi naenda kucheza dhidi ya Yanga, nasema leo Yanga wana kazi ya kumkaba Mpanzu. Kwamba wewe Elie Mpanzu kuna muda unahitaji wewe binafsi uchukue mpira kutoka kwa Mohamed Hussein, msimu uliopita reference, uondoke nao uje katikati. Kama utausarenda huyo mchezaji mwenzangu, mchezaji mwenzio akikaa anagundua kabisa Mpanzu sasa hivi anafanya movement ya aina fulani, naweka hii pass, huyu jamaa anatufungulia sisi tunaenda kufunga.
Kwa hayo mambo ambayo tunagusa huyo mchezaji wa ziada. Si ndio?
Yeah.
Mfano kama Yanga ndo nani unamtaja? Yaani huyo mwenye X factor kwamba hata tunavyozungumza Romain Folz hapa tunasema bwana Romain Folz yeye atarukisha watu hivi, atatengeneza mpango kazi wake, lakini kuna fulani tunajua anaweza akambeba huyu kocha.
Pacome.
Wanaye Pacome peke yake.
Pacome Susu. Nitakupa mfano game dhidi ya Al Ahly msimu juzi, msimu uliopita juzi.
Ile ya moja moja.
Msimu juzi.
Msimu juzi ile 1-1.
Ya moja moja.
Al Ahly alifanya kila kitu kuizuia Young Africans, lakini walishindwa kumzuia Pacome Zouzoua. Game ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Game ambayo Yanga anahitaji sana ushindi. Hata Stefan ambaye tunaamini alikuwa kwenye moments nzuri, lakini Pacome ndiye alienda kuiamua ile game.
Stefan Aziz Ki.
Kwamba nipeni huu mpira. Mimi naenda mpaka kwenye box. Nyie fanyeni tu movement sahihi, mimi nakuja kuwaletea mpira.
Na game ile ya Ghana na
Yes, game ya Ghana dhidi ya Medeama.
Medeama.
Mchezaji ambaye mwalimu anamzungumzia kwamba game ya Simba iliyopita kwamba yeye ya Simba ukiangalia kuna sehemu alikuwa na limit, lakini wewe mpe Yes, onyesha kwamba njooni, mnakuja wawili njoo, mnakuja watatu njooni, mimi naondoka na nyie.
Game ya Simba. The guy was enjoying, yani Pacome ile mechi kubwa alikuwa ana enjoy.
Na mkiondoka na nyie kwa sababu mmenifuata mimi, kuna gap mnamtengenezea Mzize pale. Hiyo pasi inaenda kwa Mzize, Mzize anaenda kuwafunga. Kwa hiyo huyo ndo mchezaji ambaye mwalimu anamzungumzia.
Simba wanamiss. Na kwenye story bwana za wachezaji wakubwa, sisi Chelsea tuna story yetu moja mwaka 2012. Ilikuwa ni game ya Chelsea na Napoli. Chelsea na Napoli kwa sababu ya nusu finali.
Ya nusu finali.
Chelsea alipigwa kule. Alafu kawa kuna game ya darajani.
Ya.
Kama sio game hiyo nafikiri ilikuwa ni game ya Bayern half time. Nafikiri ilikuwa ni game ya story ni kwamba Juan Mata anasema wakiwa hapo dressing room, Didier Drogba anamwambia Juan Mata.
Ilikuwa ni game ya finali.
Ilikuwa game ya finali na Bayern.
Game ya finali na Bayern, yes.
Bwana nisaidie.
Anamwambia Mata
Nishinde hili kombe, mimi nimeshindwa kushinda.
Alimwambia Mata fanya unachoweza tushinde hii game.
Weza tushinde hii game. Juan Mata anasema huyu ananiambia hivi Drogba. Mimi Juan Mata nawezaje wakati huyu ndo Drogba yani? Yaani Drogba mwenyewe anaomba msaada kwa Juan Mata.
Na Mata ndo aliyopiga ile kona ambayo Drogba akafunga.
Na Juan Mata ndo akapiga ile kona. Kwa hiyo nimegusa huu mfano, inawezekana kwamba wana Simba alichokizungumza Fadlu, kama watashindwa kupata huyu mtu wa ziada, inawezekana isiwe issue ya msimu umefeli.
Yeah.
Lakini nimetoa mfano kwa sababu kuna ile time kila mchezaji Kutambua nini kinatakiwa kifanyike. Ndo kama hivyo Drogba anamwambia Juan Mata, bwana nisaidie nishinde ili kombe. Yani kuna ile kila mtu kwenda kujitoa uwanjani katika stage fulani.
Kuna siku nilikuwa nasikiliza ya issue moja ya Ally Kamwe, kuna interview alikuwa anafanya sehemu kwenye maisha binafsi ya maisha yake na watu wa Yanga. Kuna issue aligusia kuhusiana na mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger kwamba wanarudi mechi ya mwisho walicheza ugenini dhidi ya Al Hilal, walicheza ni Mauritania. Wakati wanarudi game ya MC Alger washinde, na katika mazungumzo yao anasema moja kati ya wachezaji ambao timu nzima ilikuwa inaamini wewe ndio unaenda kutubeba alikuwa ni Pacome Zouzoua, kwamba twende kwenye hii game dhidi ya MC Alger, lakini kwa bahati mbaya Pacome alipata majeraha. Lakini toka hapo walikuwa kwenye story nyingine alikuwa anagusia namna ambavyo Djigui Diarra alikuwa na Pacome asiumie kwenye mechi dhidi ya Simba, kwamba kutoka issue za Pacome anaweza akapata malaria muda ule afu kujikuta mechi mna Diarra tunaomba usiumie, tunaomba usiumwe, yeah, yani jilinde, mechi tunakutegemea.
Brother, jilinde.
Na ndio mchezaji alienda kuamua ile mechi. So kuna wachezaji wenyewe wanajua bwana, kwenye timu yetu kuna siku sisi wote ni wazuri, sisi wote tunaujua mpira, lakini kuna fulani huyu ndio ambaye anauleta ule uziada kwenye
Lakini kuna fulani alikuwa anazungumza na by the way, kwa miaka ya karibuni Chelsea, Eden Hazard ndo mtu ambaye ulikuwa unampa mzigo wowote mzito alikuwa anaweza akawabebea. Na labda ukitoa tu ile issue ya Herrera, na by the way kwa sababu ilifanikiwa, mtu za mpango alikuwa kashamfundisha Eden Hazard kwa maana ya Jose Mourinho.
Alikuwa ashamfundisha Hazard, Jose.
Kuna time Barcelona walikuwa wana Messi, lakini walikuwa na Neymar. Suarez alikuwa pale anafunga, lakini kwa jua mpango wetu unaweza ukaishi na Messi au unaweza ukaja kaishi na Neymar. Mfano Neymar atakumbuka sana PSG kwa sababu alikuwa on top hata zaidi ya Messi kwenye mechi na PSG ya UEFA Champions League, si ndio?
Champions League, yes.
Kwa hiyo kuna time timu inaweza ikawa ina mtu mmoja ambaye wanamcount kwenye mazingira, bwana wewe, sisi ndio jambo letu. Nyuma pale Yanga walikuwa wana Mayele.
Mayele.
Mayele inawezekana zile game za Marumo Gallants au
Na game moja na Azam ilipigwa Azam Complex.
Ile Agrey Morris
Aggrey Morris alivuta jezi, alikaba kila awezavyo, lakini mwisho wa siku jini likafunga.
jini likafunga. Basi tunapata mapumziko mafupi, tutarejea hapa na hiki ambacho kwa tunakizungumza ni tathmini ya kocha Fadlu mara baada ya kucheza michezo minne ya pre-season, wakiwa wameshinda michezo mitatu na wamefungwa mchezo mmoja, na mchezo ambao anasema wamefungwa ni mchezo ambao pia uliwapa picha ya kurudi na kurekebisha katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo baada ya michezo minne ambayo Simba wameicheza kipindi cha pre-season, kocha kitu pekee ambacho ameona kina miss kocha Fadlu ni kukosa mchezaji ambaye kuna